Mpaka hapa tulipofikia, maendeleo ya kazi ni asilimia 87 kwa hatua hii, na jengo hili linajengwa na Suma JKT, Suma wakiwa kama ni wakandarasi ambao tunatoa nguvu kazi. Kwa hatua tuliopo sasa hivi, kwa kazi ambazo zinaendelea ni kazi za kufanya rough floor upande wa ground floor na first floor, sambamba na skimming, kazi ambazo zinaendelea sambamba na kazi ya kuweka umeme, mfumo wa umeme kwa hatua ya kwanza na hatua ya pili. Tumeweza kufanya kazi nzuri kabisa ya jengo hili kama linavyoweza kuonekana, ikisapotiwa na kampuni la Airtel, na wamekuwa ni watu ambao wakiwa wanakuja mara kwa mara kuja kuangalia maendeleo ya mradi huu, sambamba pia na viongozi mbalimbali ambao wameweza kuja kuangalia maendeleo, akiwemo Mheshimiwa Suleiman Jafo, Waziri wa TAMISEMI.
Shuhudia kwamba hospitali ile sasa hivi iko katika asilimia 87 inafanyiwa finishing, yani ipo kwenye hatua za mwisho. Lakini bado huduma mbalimbali za kijamii zitahitajika, ikiwepo pamoja na mawasiliano karibu. Tayari tumeshaweka maduka ambayo mara baada tu ya hospitali kufunguliwa kwenye Oktoba hivi, tayari maduka yatakuwa yanaendelea kuhudumia wateja ambao watakuwa wanakuja kwenye hospitali.
Mwenyekiti wa Bharti Airtel Bwana Sunil Mittal ameshatoa dola za Marekani milioni 1 sawa na bilioni 2.3 kama ishara ya shukrani, wanaita gesture of appreciation, kwa serikali ya Tanzania kufikia makubaliano na kuanza mwanzo mpya unaolenga kufaidisha wabia wote. Na serikali ilishukuru na ikaelekeza kwamba fedha hizo bilioni 2.3 zitumike kwenye ujenzi wa hospitali ya Uhuru jijini Dodoma. Mnaifahamu, iko kule maeneo ya Chamwino kule, ambapo ujenzi wake umeshafikia asilimia 87 na utakamilika Oktoba 2020.